Jina la Bwana libarikiwe. Tumekuwa tukijifunza namna nguvu za giza zinavyofanya kazi, na leo nikasema tutaomba, si ndio eh? Kwa leo tutakuwa tuna maombi na maombezi, lakini kabla hatujaingia kwenye maombi nitasoma baadhi ya mstari ili uweze kuelewa wapi tunaelekea. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 19 mpaka 22.
Wafalme wa Pili 19 mpaka 20. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo maji yale yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena.
Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee mstari wa 19 peke yake.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza.
Biblia inasema watu wa mjini, na hawa watu walivyomwona nabii yuko kwenye mji wao, ikabidi wamweleze kwamba kuna kitu kipo na kinatupa shida sana kwenye huu mji. Huu mji ukiuangalia kwa namna unavyoonekana, ni mji ambao unavutia sana, una kila sababu ya kuitwa mji mzuri. Muonekano wake unavutia na hakuna namna unaweza ukadhani kwenye huu mji kuna shida. Lakini wanaendelea wanasema, kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai. Kwa hiyo manake hawa watu pamoja na kujua kwamba mji wao ni mzuri sana sana, lakini wakagundua kwamba kwenye huo mji shida iko kwenye maji. Wakagundua hayo maji hayafai. Pamoja na kwamba mji ni mzuri, lakini ndani ya mji kuna maji yasiyofaa. Lakini hayo maji yanafanyaje? Anasema na nchi huzaa mapooza. Tuna mji mzuri, lakini tuna maji yasiyofaa. Lakini kuna tatizo ambalo liko sasa ndani ya huu mji. Nchi huzaa mapooza. Manake hakuna kitu chochote kinachoweza kufanikiwa juu ya ile ardhi. Wenyewe walipoangalia wakajua maji hayafai. Ndicho walichomwambia, wakasema maji ya huu mji hayafai. Lakini kuna tatizo kubwa zaidi, na tatizo hilo kubwa zaidi liko kwenye ardhi. Kwa sababu kwenye hii nchi chochote utakachokiweka juu ya hii ardhi kitazaa mapooza. Maanake kama ni mifugo itakufa, kama ni kilimo kitakufa, kama ni biashara itakufa, chochote kitakachofanyika juu ya ule mji kitakufa. Though ule mji ukiuangalia ni mzuri sana. Ni sawa na mtu aseme, though ukiangalia hii location ina movement nzuri sana, ninaweza kabisa nikafanya biashara nikafanikiwa. Lakini kuna kitu kinachonishangaza, pamoja na kwamba kuna movement hapa naweza kuweka duka, lakini ninashangaa hakuna kinachonunulika. Manake kwenye namna ya kawaida mji una qualify kufanya vitu vizuri, lakini matokeo ya huo mji ni mabaya. Sasa naambia Elisha, katika research yetu tumegundua haya maji ndio yana shida. Walijitahidi kutafuta chanzo, lakini bado walikuwa hawajapata kabisa nini ambacho kinaleta shida. Somea mstari unaofuata.
Mstari wa 20. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea.
Mstari wa 21.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Ukisoma ule mstari wa 21, anasema akatoka akaenda mpaka chemchem ya maji. Swali la kujiuliza, waliomwambia walimwambia maji yana shida. Kwa maanake ndani ya mji hayo maji yalikuwepo, si ndio? Kwa hiyo kulikuwa hakuna ulazima wa huyu mtumishi wa Mungu kutoka ndani ya mji. Kwa sababu kama ni shida, kama ni kufata maji, maji yapo kwenye ule mji. Na kashaambiwa hayo maji ndio yana shida. Lakini Biblia inasema huyo mtumishi wa Mungu akatoka nje ya mji, akaenda moja kwa moja kwenye ile chemchem. Na alipofika kwenye chemchem, anasema akasema, Bwana asema hivi, nimeaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Amefika kwenye chemchem, badala aanze kuomba na chemchem, anaizungumzisha chemchem. Manake kama amefika kwenye chemchem alafu anaanza kuiambia chemchem Bwana asema hivi, manake kwenye ile chemchem kuna kitu kilikuwa kinasikia. Kwa nini afike kwenye chemchem alafu aanze kuongea? Soma tena mstari wa 21 utaona.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Akafika, na Biblia haituambii kwamba wananchi walimfuata. Alivyopewa chumvi akaondoka akaenda nje ya mji. Kwa alipokuwa anazungumza alikuwa hazungumzi na watu, ila alikuwa anazungumza na kitu kilichoko ndani ya chemchemi ya maji. Na akiambia kile kitu kilichoko kwenye chemchemi ya maji, Bwana anasema hivi, ameshayaponya ya maji. Manake kama huyu mtumishi wa Mungu asingeenda kwenye ile location, kama angetumia yale maji yaliyoko mjini kuombea au kuyasemea, bado chanzo cha tatizo kwenye ule mji kingekuwepo. Ndio maana wiki iliyopita nilikufundisha nikasema, wakati mwingine tumehangaika sana kwa sababu tulifikiri nguvu za giza ziko ndani yetu. Kumbe nguvu za giza ziko kwenye specific location. Zinakutesa lakini zipo sehemu. Sasa ona hizi nguvu za giza zilivyokuwa janja. Zilienda zikakaa zikajificha ndani ya chemchemi. Chochote kitakachofanyika kwenye ule mji kinahitaji maji. Manake hata hayo majengo yaliyojengwa yalijengwa pia kwa kutumia nini? Maji. Kwa hiyo kila kilichokuwa kinafanyika Kilikuwa na uvuvio wa nguvu za giza. Wakiwanywesha wanyama maji, kwa sababu wamekaa kwenye chemchemi, wale wanyama wanaingiwa na nguvu za giza. Wakizaa wanazaa mapoozo. Wakilima, wakimwagilia, yale maji yanakaa kwenye yale mazao. Mazao yakizaa yanazaa mapoozo. Kwa hiyo kwenye kila kitu walichokuwa wanakifanya kikawa hakifaniki. Kwa nini? Kwa sababu hizi spiriti hazikwenda kuwaingia wao, ila zilikaa kwenye specific location. Zinaweza zikajua wewe ni muombaji mzuri, zikakuachia wewe, lakini zikakaa sehemu yako ya kazi, zikakufanya ukashindwa kuperform kabisa. Na ukitoka kazini unajiona namna ambavyo una nguvu, unajiona namna ambavyo uko capable ya kufanya vitu, lakini ukiingia tu kazini nothing is happening. Kuna wengine wako hapa, lakini madhabahu za kwao ndo zinafanya kazi. Kibororoni huko wameshika remote, wanakubonyeza forward, mambo yako yanaenda, unatoa shuhuda. Ukimaliza shuhuda wanabonyeza pause, mambo yako yanastaki. Ukijishaua wanabonyeza rewind. Wachaga, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa unahangaika na wakakuwekea sana mikono. Kama kwenye location hakujawahi kupitwa na nguvu za Mungu, basi utakuwa unashangaa kumanifest, umanifest, wanaombea nothing is happening, lakini ukija kwenye maisha ya kawaida also nothing is happening. Wale jamaa wakambana huyu mtumishi wa Mungu, akajua huyu jamaa ana macho, atajua sehemu sahihi. Sisi tumegundua, tumejua ni maji. Kuwa na uhakika kabisa kama kulikuwa kuna ombaji juu ya ule mji, waliomba juu ya nini? Ya maji. Walifunga tatu kavu wakaomba juu ya maji, lakini bado mji ukaendelea kuzaa mapoza. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kilitakiwa kikatolewe kwenye chemchemi. Ndio maana leo tutakapokuwa tunaomba, hatutatua tunaomba tu mass prayer za kawaida, lakini tutaenda kumsihi Mungu, nguvu za Mungu ziende kwenye specific location ambazo nguvu za giza zimejificha. Pale ambapo nguvu za giza zimekaa kwa muda mrefu, ndio leo tunataka tudili napo. Amen. Amen. Simama hapo ulipo. Ndio maana baada ya maombi haya unaweza ukashangaa ukarudi nyumbani ukakuta kuna vitu vimekufa, mapaka yamekufa. I'm telling you. Unaenda nyumbani unashangaa kuna nyoka kafa, utakuta vitu vimekufa, mandege yamekufa from nowhere, na hakuna mtu aliyewapiga na manati wala nini. Kuna dada mmoja alikuwa anatoa shuhuda Dodoma, nafikiri miezi kama miwili iliyopita, tulikuwa tumefanya maombi ya ardhi. Anasema baada ya maombi aliporudi nyumbani, anafungua mlango akakuta kuna panya mkubwa kama paka amekufa. Alafu sio tu amekufa, ameoza. Sasa swali la kujiuliza, wakati anatoka mbona hakuwepo pale mlangoni? Na kaoza kwa muda gani? Hata kama alikufa asubuhi, inakuwaje anaporudi jioni yule paka ameoza mpaka ametoa harufu yule panya? Maanake kuna vitu vilikuwa vinaishi kwenye hiyo location iliyopo. Bwana Yesu asifiwe. Tulipodili na ile ardhi ya nyumbani kwao anapokaa, hivyo vitu vikashindwa kustahimili. So nitakuwa na maombi ya dakika chache tu ya nusu saa, but very powerful. Amen. Very powerful. Kuna wengine tutakaposema tu kwa ajili ya career, utaona kitu kinatokea. Kwa sababu unaweza wakati mwingine ukawa unasubiri kitu ambacho hakipo. Unamsubiria Bwana na Bwana anakusubiria wewe. Mnasubiriana. Bwana anakusubiri ufunguliwe, anakuambia kuna neno hapo, changamka, nimalize kazi yangu. Anambia mimi ni mnyenyekevu na moyo uliotulia. Kwa wakati wako Bwana utafanya. Kuna watu wanyenyekevu mpaka kupitiliza. Tutaenda kumwambia damu ya Yesu inanena mema. Hebu mwabudu Mungu, alafu tutaenda kukulead kwenye maombi maalum yatakayotusaidia kwa ajili ya kutoka kwenye hizo changamoto.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Paza sauti zaidi. Damu yako Yesu inanena mema. Damu ya mwana kondoo inanena mema. Kwa vile vilivyokufa damu inavifufua. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Iyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu inanena mema, inanena mema, inahuisha damu, inanena mema, inanena mema, damu inanifungua mbali na mateso, yanitoa gerezani. Damu inanena, damu inanena, damu inanena, inanena, damu inanena, damu ina, hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, oh, inanikomboa, inanikomboa, damu inanikomboa, damu inanikomboa, damu inanifungua, damu inanifungua. Oh, inanifungua, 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 nifungua, damu inanikomboa, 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 damu inanikomboa.
Sema, e Bwana Yesu. Nataka uongee kwa ukali, maana tunaingia kwenye vita. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kwa neema yako uliyoiachia kwenye hii madhabahu leo hii ninasimama katika nafasi yangu, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Chochote, chochote, popote nguvu ya giza ilipojificha, ilipojificha na inapokaa katika ulimwengu wa roho, leo hii nimelisikia neno, nimelielewa neno, niko tayari kuona neno lako likithibitika, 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 likithibitika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaenda kwenye ile chemchem ya tatizo nililonalo, ninaenda kwenye ile chemchem ya tatizo nililonalo, hata kama ni kijijini, kwenye madhabahu za ukoo, ninaenda kwenye hiyo chemchem, ninaenda kwenye hiyo chemchem, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo chemchem, kwenye hiyo chemchem. Wewe nguvu ya giza uliyekaa kwenye hiyo chemchem, leo hii, leo hii umewekwa wazi, umewekwa wazi, umewekwa wazi, umewekwa wazi. Ninakupiga, ninakupiga kwa damu ya Yesu, ninakupiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote unachokishikilia katika ulimwengu wa roho na ni cha kwangu, chochote unachokichelewesha katika ulimwengu wa roho ni cha kwangu, leo hii unaenda kuachia, unaenda kuachia, unaenda kuachia, unaenda kuachia kila kilicho changu, ninaenda kukimiliki. Maana leo hii unaenda kuachia ndoa yangu, unaenda kuachia mahusiano yangu, unaenda kuachia uchumi wangu, unaenda kuachia afya yangu, unaenda kuachia. Leo hii ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Iwe ni mizimu, iwe ni majini, chochote, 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 uwe ni uchawi, chochote katika ulimwengu wa roho kinachonishikilia kinaniachia, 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 kinaniachia. Kuanzia sasa, chochote chenye uhalali, labda walipata uhalali kwa kukosea kwangu, ninalipa hayo madai kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uhalali wowote wanaoshikilia ninalipa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa sababu imekuwa. Asante Bwana kwa sababu kuanzia sasa uko tayari kulithibitisha neno lako, neno lako. Roho wako Mtakatifu akaongoze jeshi la malaika kwenye kila eneo, iwe kazini, iwe nyumbani, iwe makaburini, iwe kwenye miti mikubwa, kila eneo ambazo hizi nguvu za giza zina operate, Kutokea hapo, kuanzia sasa, kuanzia sasa, niko tayari, niko tayari kuona mkono wako, kuona mkono wako, kuona mkono wako, kuona mkono wako, kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Tulia kimya, funika macho yako, nyosha mikono yako juu. Ni kwa habari ya location. Kuna nguvu za Mungu zitapita mpaka kwenye vijiji tulivyotoka. Kuna watu vitovu vyao vitaenda kuungua huko. Vitovu vitaenda kuungua huko, kwa sababu ndipo wanapo operate kuanzia huko. Yes. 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 Vitovu. Yes. Ninaona watu wengi sana, shida ni vitovu. Viko maeneo mbalimbali. Viko maeneo mbalimbali. Walikatwa wakiwa watoto, vitovu vikabebwa. Vitovu vikabebwa. Ninaona hizo nguvu za Mungu kwenye hiyo migomba zinaenda. Zinaenda kwenye hiyo migomba, hizo location zinaenda, zinaenda, zinaenda. Huo moto unaenda kwenye hiyo makaburi. Vitovu, vitovu umeunganishwa na kwenu, wanakuongoza kutokea kilipokuwepo kitovu chako. Yes, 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 yes. Unaishi kama wanavyotaka wao kwa sababu ya hicho kitovu, kwa sababu ya hicho kitovu. Yes, Roho Mtakatifu, peleka moto kwenye hizo madhabahu zenye hivyo vitovu, zenye hivyo vitovu. Yes. Huo moto, huo moto, huo moto paka huko vijiji vya Bukoba. Yes. Kwenye hivyo vitovu, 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 kwenye hivyo vitovu. Bado watu wengi wamekuwa connected sababu ya kitovu. Weka mkono wako kulia kwenye hilo eneo la kitovu tu. Fanya kama kidole kimoja kinagusa, lakini juu ya shati yako au nguo yako. Kuna watu maisha yao sio, maisha yao yanaongozwa, yanaongozwa, yanaongozwa. Wengine yanarudi nyuma tu, yanarudi nyuma, yanarudi nyuma, yanarudi nyuma. Yes, yes. Huo moto unaenda, huo moto unaenda, huo moto unaenda kwenye hicho kitovu, kwenye hayo makaburi, hicho kitovu kilipowekwa, ninapeleka huo moto, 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 ninapeleka huo moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapeleka huo moto, ninapeleka huo moto, ninapeleka huo moto. Yes. Wengine walipeleka hela ili mila ikafanyike, uchumi wao ukazikwa, uchumi wao ukazikwa kwenye hayo maeneo, kwenye hayo maeneo. Yes, yes, yes. Ninapeleka huo moto kwenye hiyo chemchemu, kwenye hiyo chemchemu, kwenye hiyo chemchemu, kijijini kwao, kijijini kwao, kijijini kwao, kijijini kwao. Ninasikia tu sauti inasema hawezi kushika hizo hela, sio za kwake. Hawezi kushika hizo hela, sio za kwake. Hawezi kushika hizo hela, sio za kwake. Wewe pepo unabishana, wewe pepo uliyeshika uchumi, wewe pepo unayezuia hizo fedha, wewe pepo popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo. Yes.
Huo moto ukufate. Huo moto ukufate. Huo moto ukufate. Huo moto ukufate. Haya, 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 haya. Ninapeleka huo moto kwenye hiyo mikono inayowakilisha uchumi wake, kwenye hiyo mikono. Ninapeleka huo moto sasa. Ninapeleka huo moto sasa. Ninapeleka huo moto sasa. Ninapeleka huo moto sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako kulia juu. Mmoja tu kulia juu. Roho Mtakatifu, kila mkono ulionyeshwa juu. Yes. Ilo wingu lako la moto liiguse huo mkono. Alafu tuone kama huo uchumi utabaki jinsi ulivyo. Yes. Maana hiyo mikono imefungwa. Maana hiyo mikono imefungwa. Maana hiyo mikono imefungwa. Mikono imefungwa na imewekwa sehemu, na imewekwa sehemu, na imewekwa sehemu. Ndio sasa, ndio sasa hiyo mikono iliyofungwa na imewekwa sehemu, ina operate kutoka sehemu nyingine. Yes, ninapitisha huo moto, ninapitisha huo moto kwenye hizo location, mikono yao iliyofungwa, hizo location, mikono ilipofungwa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hiyo mikono ilipo, hiyo mikono ilipo inafatwa. Hiyo mikono ilipo inafatwa. Ndio maana kila wakishika kitu kinaharibika, maana mikono yao iko kwenye makaburi. Hiyo mikono iko kwenye makaburi, imekufa, imeshikwa na mauti. Yesu, ninapeleka moto huko iliko, huko iliko, huko iliko, huko iliko, huko iliko hiyo mikono, huko iliko hiyo mikono, huko iliko hiyo mikono. Hiyo mikono iliyoshikiliwa na mauti, hiyo mikono iliyoshikiliwa na mauti, ninapitisha huo moto, ninapitisha huo moto, ninapitisha huo moto, ninapitisha huo moto. Hawashiki vitu vikaenda, hawashiki vitu vikaenda, maana hiyo mikono iko kwenye hao makaburi. Ninapitisha huo moto, ninapitisha huo moto, ninapitisha huo moto. Nataka mkono wako wa kulia unyoshe juu kabisa. Wakifikisha moto kwenye hiyo location, utaona huo mkono hauwezi kusimama, umenyoka. Utatingishwa isivyokuwa kawaida. Utatingishwa isivyokuwa kawaida. Utatingishwa isivyokuwa kawaida. Yes. Hiyo mikono iliyozikwa, hiyo mikono iliyozikwa kwenye hayo malocation, hiyo mikono iliyozikwa kwenye hizo location, kwenye hizo location, ninaidai hiyo mikono sasa. Ninaidai hiyo mikono, ninaidai hiyo mikono, ninaidai hiyo mikono, ninaidai hiyo mikono, ninaidai hiyo mikono. Kila inachoshika kinaharibika. Kila inayoshika kinaharibika. Ninaidai hiyo mikono. Ninaidai hiyo mikono. Ninaidai hiyo mikono. Ninaidai hiyo mikono. Ninaidai hiyo mikono kwa jina la Yesu. Yes. Kila wanachoshika, kila wanachoshika, hata wakikaribishwa, wakigusa tu, kinaharibika. Kinaharibika kwa sababu ya umauti ulioko kwenye hiyo mikono. Ninapeleka huo moto kama alivyopeleka mtumishi wa Mungu kwenye hiyo chemchemu, hiyo mikono ilipozikwa. Ninapeleka huo moto, ninapeleka huo moto, ninapeleka huo moto, ninapeleka huo moto kwa jina la Yesu. Ninapeleka huo moto, ninapeleka huo moto sasa, ninapeleka huo moto sasa. Huo mkono sio kawaida tena. Ninapeleka huo moto, ninapeleka huo moto, ninapeleka huo moto. Ndio huo mkono uliobebeshwa utajiri, lakini wameufunga. Huo mkono uliobebeshwa utajiri, hilo neno lililoachiliwa kwenye huo mikono kwamba chochote utakachoshika kitabarikiwa. Yes, ninaidai hiyo mikono. Ilikuwa na baraka, ilitamkiwa neno hiyo mikono, ilitamkiwa neno. Ninaifuata huko iliko, ninaifuata huko iliko, ninaenda huko kijijini, ninaifuata huko iliko, ninaifukua kwenye kijiji, kwenye vijiji, kwenye hiyo ardhi, ardhi za vijiji, ninafukua, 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 ninafukua. Ninafukua huko iliko, ninafukua huko iliko, ninafukua huko iliko. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Ulitakiwa ufanikiwe kwa hiyo mikono. Haukutakiwa kulia kwa sababu ya hiyo mikono. Haukutakiwa kupata tabu kwa ajili ya huo mkono. Huo mkono umebeba baraka zako, lakini wamebebesha hizo laana. Wamebebesha hizo laana. Yes, ninadai huo mkono. Ninadai origin yake. Ninadai asili yake. Asili ya huo mkono. Asili ya huo mkono. Hilo neno lililoachiliwa juu yako. Hiyo nyota iliyoachiliwa juu yako. Ninadai sasa. Ninadai sasa. Ninadai sasa. Hiyo mikono itakayogusa na vitu vikaenda. Ninaidai sasa. Ninaidai sasa. Ninaidai sasa. Ninaidai sasa. Ninaidai sasa. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Yes. Yes.
Yes. Yes. Wengine hiyo mikono itakiwa iwekee watu wapone. Ni utumishi. Ni utumishi. Kupitia hiyo mikono ulitakiwa uwekee watu wapone, lakini hiyo mikono imeshanyang'anywa. Hakuna uponyaji tena kwenye hiyo mikono. Yes, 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 yes. Kila ukishika kitu kinaharibika. Kila ukishika kitu kinaharibika. Ninaachilia huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto kwenye hiyo mikono, huo moto kwenye hiyo mikono. Wako wale ambao kupitia hiyo mikono walikuwa wasimamishe kazi ya Mungu. Walikuwa kupitia hiyo mikono yao vitu wanavyovifanya kazi za Mungu ziende, lakini mikono imekamatwa, hata vitu vyao vyenyewe haviendi. Yes, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, wewe, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii. Yes, hiyo mikono ilipo, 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 hiyo mikono ilipo. Haya, ninapitisha huo moto, ninaachilia huo moto, ninaachilia huo moto, ninaachilia huo moto, ninaachilia huo moto. Huo mkono ulionyanyua weka kwenye kichwa chako tu juu. Yes. Yes. Wengine Bwana uliwaita kwa ukubwa sana, lakini fahamu zao zimeharibiwa tayari. Fahamu zao zimeharibiwa. Hawana tena ujasiri. Hawana tena ujasiri. Hawana tena ujasiri. Kuna sauti zimezungumza kwamba hawawezi na hawatafika mwisho. Hawawezi na hawatafika mwisho, lakini ni nguvu za giza kwenye hizo location ili ziwakatishe tamaa. Yes, yes. Hizo fahamu zilizokamatwa, hizo fahamu zilizokamatwa, ninaziita sasa, ninaziita sasa, ninaziita sasa, ninaziita sasa. Namna ya kukata tamaa, namna ya kuchoka, namna ya kukata tamaa, ninakuita sasa, ninakuita sasa. Haya, chomoka uliko, chomoka uliko, chomoka uliko, chomoka uliko. Ninafungua hizo fahamu sasa kwa jina la Yesu. Ninaona mti alafu umekatwa, alafu kwenye mti imebandikwa kama karatasi lenye jina. Ule mti hauwezi kukua kwenda juu tena, umekatwa, umekatwa. Kwa hiyo mti umefika tu sehemu hapo umekatwa. Yes, manake kuna watu ambao hawaongezeki tena, hawawezi kuongezeka tena, kwa sababu somewhere kuna location ipo, wao wamesimamishwa kama miti na imekatwa, na imekatwa, imekatwa. Kwa hakuna ongezeko tena. Wako sehemu wamefika, lakini hawasogei, lakini hawasogei, hawasogei, hawasogei. Na wako katikati yetu. Bwana anataka kukufungua leo. Yes. Kwenye huo huo mti, huko huko kwenye ukoo wenu, huko huko kwenye ukoo wenu. Yes, yes. Wako wapi hao ambao wamestaki kwenye maisha na hawajui kwa nini, na hawajui kwa nini, lakini ni kitu kimefanyika sehemu, ni kitu kimefanyika sehemu. Ninapitisha huo moto, ninapitisha huo moto, ninapitisha huo moto, ninapitisha huo moto. Wale waliong'ang'ania sehemu moja hawaongezeki. Haya, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, kwa jina la Yesu. Wewe ni mti uliopandwa kwenye chemchem za maji. Wewe ni mti uliopandwa kwenye chemchem za maji, ili ukue na uzae matunda, ili ukue na uzae matunda. Chochote kilichofanyika kwenye huo mti, kwenye huo mti, kwenye huo mti, ninaharibu sasa. Ninapitisha huo moto, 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 ninapitisha huo moto kwa jina la Yesu. Wale waliochukuliwa kwenye mazingira ya ushirikina, wengine ni nyayo zao na wako kwenye maeneo maalum. Wale waliochukuliwa kwa njia ya ushirikina, wengine wamewekwa kwenye mashimo, wengine wamewekwa kwenye maji, wengine wamechukuliwa nyayo zao na zimewekwa kwenye makaburi. Yoyote aliyechukuliwa kwa njia ya ushirikina, ninaachilia umoto sasa. Huu moto ufuate, ufuatilie. Huo moto ufuatilie. Huo moto ufuatilie sasa. Huo moto ufuatilie, ufuatilie kila ushirikina uliochukuliwa, uliofanyika kwenye maisha yako. Kila ushirikina uliofanyika kwenye maisha yako. Huo moto ufuatilie, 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 huo moto ufuatilie. Yes, wale waliochukuliwa nywele, waliochukuliwa kucha, waliochukuliwa nywele, waliochukuliwa kucha, waliochukuliwa nyayo, huo moto uende kwenye hizo location ambao wao wapo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vikaangamie sasa, Vikaangamie sasa, vikaangamie sasa. Chochote ambacho kiko connected na wao, chochote ambacho kiko connected na wao, hata kama ni kitovu, hata kama ni kucha, hata kama ni nywele, chochote, ninatuma huo moto uangamize, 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 uangamize vyote, uangamize vyote kwa jina la Yesu. Ninatuma moto kwenye hizo chemchem. Wengine ni kwenye eneo la karia yao, kwenye eneo la karia, kwenye eneo la mahusiano, kwenye eneo la afya, popote panapozaa mapoza, ninamwaga damu ya Yesu kama mtumishi alivyomwaga chumvi, ninamwaga damu ya Yesu kwenye hicho chanzo, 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 kwa jina la Yesu. Fuatiliza sala hii, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, leo hii, leo hii, sio kesho, sio kesho, leo hii, chochote kilichokuwa connected na maisha yangu mahali popote, mahali popote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninajidisconnect, ninajidisconnect, ninajidisconnect. Kila location inayohusika na maisha yangu, ninajidisconnect, ninajidisconnect kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Ninazungumza na kila eneo, ninazungumza na kila eneo la maisha yangu linalohusika na mimi lenye giza. Kuanzia leo hii hamtakuwa connected na maisha yangu, na maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa sababu leo hii sehemu ya kwanza, sehemu ya kwanza, nimetoka, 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 nimetoka kwa imani, kwa imani, kwa imani. Chanzo cha kuzaa mapoza kimeshughulikiwa, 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 kimeshughulikiwa. Hakuna pooza kwenye uchumi wangu, hakuna pooza kwenye afya yangu, hakuna pooza kwenye mahusiano, hakuna pooza kwenye karia yangu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, nitaendelea mbele, nitaendelea mbele, nitaendelea mbele, nitaendelea mbele kwa spidi ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu. Hakuna atakayeniongoza, sio mzimu, sio majini, sio roho za wanyama. Atakayeniongoza ni Roho wa Bwana, ni Roho wa Bwana, ni Roho wa Bwana. Asante Bwana Yesu kwa kunifungua. Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru. Asante Bwana Yesu kwa kunifungua. Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru. Katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Bado makofi hayatoshi. Bado makofi hayatoshi. Haleluya. Haleluya. Haleluya.